Naam, karibu tena mtazamaji. Angalau shule 11 katika maeneo bunge ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini zimeathirika na mafuriko, huku viwango vya maji katika ziwa Baringo na ziwa Bogoria vikiendelea kuathiri shughuli za masomo katika eneo hilo. Mamia ya wanafunzi na walimu sasa wanalazimika kusoma na kufanya kazi katika mazingira hatari, huku baadhi ya shule zikizama na nyingine zikikabiliwa na tishio la kuhamishwa kabisa. Catherine Imuraget ana taarifa hii kwa kina.
Kilichokuwa awali mazingira bora ya kujifunzia sasa kimegeuka kuwa eneo la wasiwasi na sintofahamu. Katika maeneo bunge ya Baringo Kaskazini na Baringo Kusini, kuongezeka kwa kina cha maji katika maziwa Baringo na Bogoria kumeharibu miundombinu na kuvuruga masomo kwa maelfu ya wanafunzi. Takriban shule 11 zimeathirika, huku baadhi zikiwa tayari zimezama kwa sehemu na nyingine zikikabiliwa na hatari ya kuhamishwa kabisa. Takriban shule 11 zimeathirika, huku baadhi zikiwa tayari zimezama kwa sehemu na nyingine zikikabiliwa na hatari ya kuhamishwa kabisa. Katika shule ya msingi ya Loruk ambayo ni miongoni mwa zilizoathirika zaidi, karibu nusu eneo la shule zimefunikwa na maji ya mafuriko. Katibu mkuu wa elimu ya msingi Paul Bitok aliyetembelea shule hiyo ameahidi msaada wa serikali.
We are working very closely with Ministry of Interior and other agencies to ensure that this school is safely evacuated to a safer place.
Kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Loruk, kuhudhuria masomo sasa ni hatari ya kila siku.
Vyoo viko katikati ya maji, tangi ya maji iko kule ndani. Sasa watoto wetu wako eneo ambayo si salama kabisa.
Tunaomba nyinyi serikali atusaidie kwa haraka.
Wakazi wanasema licha eneo hilo kushuhudia mvua chache au kutoshuhudia mvua kabisa, viwango vya maji vinaendelea kuongezeka, jambo linalozua hofu kuwa shule zaidi, nyumba na miundombinu ya umma huenda zikazama katika siku zijazo.
All partners, all people of goodwill, all ministries of government, including GDC, including Ministry of Maritime, and all other actors, multi-sectoral approach. I call upon to extend their support to the Ministry of Education so that these 11 schools around this particular region that are being swallowed by expansion of Lake Baringo to actually be rescued, to be moved and relocated to safer ground.
Miongoni mwa taasisi zilizoathirika zaidi ni shule ya msingi ya Nosukuro ambayo imezama kabisa kutokana na mafuriko. Shule nyingine ni pamoja na shule za msingi za Kiserian, Sokotei, Sintan, Longewan na Lake Bogoria pamoja na shule ya sekondari ya wasichana ya Lake Bogoria. Kadri viwango vya maji vinavyoendelea kuongezeka, jamii zinazoishi karibu na maziwa Baringo na Bogoria zinaendelea kuishi kwa hofu, zikihofia kuwa shule zaidi na makazi yao yanaweza kutoweka chini ya maji. Catherine Muragit, KTN, Nairobi.
Ni wanafunzi tu.